Wa Benjamin William Mkapa majira ya saa 12 kutakuwa na mchezo wa soka wa African Football League kati ya timu ya Simba ya Dar es Salaam Tanzania pamoja na timu ya Al Ahly ya Cairo Misri. Mchezo huu ni mkubwa kwa mujibu wa maandalizi yake, lakini ufuatiliaji wa karibu wa FIFA, CAF pamoja na vyombo mbalimbali vya kimichezo vya dunia. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama tumejipanga kuionyesha dunia kwamba Tanzania kwanza ni salama, lakini vyombo vyetu vya usalama vinao uwezo wa kuhakikisha kwamba usalama unaimarika kabla ya mchezo, wakati wa mchezo wenyewe, hata baada ya mchezo. Kwa hiyo siku hiyo ya tarehe niliyoitaja, tunawaomba wananchi watambue kwamba usalama utakuwa umeimarishwa kwa kiwango cha juu. Tunawaomba wasije na aina yoyote ya vitu vyenye uelekeo au vyenye tafsiri ya silaha, silaha ndogo au silaha kama visu au vitu vyovyote vyenye ncha kali havitaruhusiwa. Narudia, vitu vyovyote vyenye mwelekeo wa kutafsiriwa kama silaha ambayo inaweza ikaleta madhara kwenye mkusanyiko mkubwa wa watu havitaruhusiwa. Tutafanya upekuzi. Tumeweka vizuizi kabla na karibu sana na uwanja. Kabla ya kuingia mtu uwanjani, atapita kwenye vizuizi ambavyo vitatoa fursa ya kukaguliwa ili watu wote wanaoingia kwenye uwanja ule wawe ni watu wasiokuwa na nafasi ya kufanya madhara yoyote. Lakini madhumuni makubwa ya vizuizi vile ni kuionyesha dunia na hasa watu wa soka kwamba mifumo ya kiusalama ya Tanzania haiko nyuma au tofauti na ile ya kidunia wakati wa kushughulika na mchezo huu wa soka. Watoto wadogo, tunashauri wapenzi wa soka wasiende uwanjani na watoto wadogo. Tiketi zilizokatwa, labda kama umemkatia tiketi, tiketi zilizokatwa ni za wale watu wenye tiketi. Hatutarajii au kutegemea kuona watu wakiwa kwenye viti vyao wanapatwa na bugdha za watoto wasio na sehemu ya kukaa. Kwa hiyo tunashauri tusijikute tuna watoto wanaozagaa zagaa kwenye mpangilio ambao tayari umeshakuwa tayari ukiratibiwa na tiketi za watu ambao ni wapenzi wa soka ambao wataingia uwanjani pale. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawaomba mashabiki na wapenzi wote wa soka wazingatie ustaarabu wa jinsi mchezo huu wa soka unavyoendeshwa duniani na kanuni za FIFA zinavyoelekeza nini kinatakiwa kufanyika wakati wa kushangilia na nini hakitakiwi kufanyika. Tumeeleza mambo kadhaa mara kadhaa kwamba mifumo Ya michezo hii ya kimataifa haihitaji kuwepo na mafataki yanayorushwa ovyo kwenye kona mbalimbali, lakini yapo maeneo ambayo hayaruhusiwi kwa mtu ambaye hahusiki na jambo fulani kuweza kuzurura au kupita kwenye eneo hilo la uwanja, hasa pale uwanjani. Milango ya uwanja ule itafunguliwa mapema kwa kadri inavyowezekana, na ni mpangilio wa mifumo ya kiusalama kwamba mtu asiye na tiketi hatutamruhusu kuzubaazubaa au kuzurura au kusababisha msongamano kwenye eneo ambalo mashabiki watakuwa wanataka kuingia. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawashauri mashabiki wa soka kuondokana na mifumo ile ya kizamani ya watu kutaka kuingia uwanjani kwa pamoja wengi nusu saa kabla au saa moja kabla, swala ambalo linasababisha msongamano mkubwa, lakini kuonyesha kwamba tunakuwa bado hatujaifuata mifumo hii vizuri ya kuingia kwenye viwanja vya soka kistaarabu. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaahidi kutoa ushirikiano kwa vyombo vingine vya kiusalama kuhakikisha kwamba taswira ya mchezo huu wa soka wa Simba na Al Ahly inatumika kama kigezo cha usalama wa nchi yetu na iwe ni fursa ya kupata mechi zingine kubwa za kimataifa katika nchi yetu. Na maafisa wa usalama wa FIFA lakini pia wale wa CAF kwamba jukumu kubwa la kuzuia kutendeka kwa vitendo hivyo ni jukumu la nchi mwenyeji. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo sisi tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba hawapati fursa ya kuingia na hivyo vitu ambavyo vinapigwa marufuku na FIFA na CAF. Malengo makubwa ya FIFA na CAF si kutoza faini kwa matukio hayo, ni kuona kwamba matukio hayo hayatokei, na ikiwa bahati mbaya yametokea, basi wanaingia kwenye kile kipengele cha pili cha adhabu ambazo zipo kwa mujibu wa sheria za FIFA. Lakini FIFA wanataka waone mchezo ambao hauna viashiria vyovyote vya bugdha au fujo au kitu chochote ambacho kinaweza kikatafsiriwa kama kero kwa kundi lingine au mashabiki ambao wanakuwa wamefika kwenye mchezo ule. Mifumo ya kuwapokea wageni wa kimataifa iko vizuri, kutoka kwenye viwanja, kutoka kwenye uwanja wa ndege mpaka maeneo wanayofikia, lakini kutoka maeneo wanayofikia mpaka kwenda uwanjani. Na pale uwanjani kuna moja ya barabara tunaweza tukaifunga kwa muda ili tuweze kupata wepesi wa wageni pamoja na mashabiki kuingia na kutoka kwenye uwanja ule. Na maelekezo hayo mkuu wa kikosi cha usalama barabarani wa kanda maalum ya Dar es Salaam atayatoa kupitia kwenye vyombo mbalimbali. Kwa mchezo huu sio tiketi ya watu kuvunja sheria. Hatuwezi tukasema sasa kwa sababu ni mchezo wa soka basi ikawa ni tiketi ya watu kutoka Kimara au Kitunda au Mwanagati au Msongola na trekta, huku wakidai kwamba tunakwenda kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Vyombo vyenye kustahili kuwa barabarani vitaruhusiwa kusafirisha mashabiki kwenda kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Narudia, uwepo kwa mechi hii ambayo ina hamasa kubwa si kigezo cha mtu kutafuta daladala lake bovu lina tairi mbovu akapakia watu, lina uwezo wa kupakia watu 50 akapakia watu 100, halafu wakaenda wapate ajali eti tu tulikuwa tunakwenda kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenye mechi. Narudia, watu watakwenda kwenye uwanja ule kwa kutumia vyombo vilivyo salama ambavyo vitawafikisha na kuhakikisha mashabiki wale watatoka salama kwenye uwanja ule. Taasisi za kijeshi, upo msamiati ambao unatumika mara kadhaa wa neno rehearsal, kufanya jambo litakalokuwa jambo kabla ya jambo. Nani atakaa wapi na nini anatakiwa afanye na asifanye nini kinyume na tulichomwelekeza. Nimesema tunataka kuionyesha dunia, Tanzania, polisi na vyombo vya usalama tunao uwezo wa kushughulika na masuala ya kiusalama kwenye michezo mikubwa ya soka ya kimataifa kama wanavyofanya wenzetu kwenye nchi kubwa na timu kubwa ambazo zina mashabiki wengi. Njoo tarehe 20, muda niliotaja, utaiona tofauti ya hicho unachokisema.